Kwenye show hii, show yetu pendwa sana ya Jibambe Kibabe, show ambayo imeletwa kwenu na Serengeti Breweries. Jibambe Kibabe ni nini? Jibambe Kibabe ni kampeni ambayo tulianzisha kama wiki 5 iliyopita, kampeni ambayo imeletwa kwenu of course na Serengeti Breweries, kampeni ambayo ina dhumuni moja tu, kutoa shukrani ama kusema asante kwa wateja wetu, owners wa baa kubwa ama ndogo, wasambazaji wa rejareja ama jumla, lakini wale watu wa mwisho kabisa, watu wa muhimu kabisa, wale watumiaji wa bidhaa zetu za Serengeti Breweries. Show yetu ya leo tutaleta hawa partners wetu ambao tutawauliza wamefaidika vipi na hii kampeni ya Jibambe Kibabe. Karibuni sana. Kwanza mko vizuri, mmejibamba? Basi mtuambie kidogo, jitambulishe.
Kwa jina naitwa Abu, natokea Tegeta KB Bar. Mimi ni kama manager.
Mimi naitwa Witness, ni mhudumu wa KB Bar.
Kwa kifupi tu, naomba unieleze ama utueleze tangia hii kampeni imeanza ya Jibambe Kibambe kutoka Serengeti Breweries, wewe kama bar owner ya KB ama KB kwa ujumla, mmefaidika vipi na hii kampeni?
Kiukweli tumepokea vizuri na pia tumeweza kufaidika kwa sababu kwanza tumeweza kuongeza wateja, wateja wameongezeka, hasa siku ambayo tunafanya bucket, wateja kiukweli wanakuwa ni wengi sana.
Ni ukweli anachokisema. Serengeti Breweries sisi kama wahudumu tunanufaika kwa sababu kwa kadri tunavyouza tunapata faida. Kama tunavyouza Captain Morgan ile ukiuza ndogo unapata 500, ukiuza kubwa unapata 1000 kwa siku ambazo sio za bucket. Yes, tunanufaika kujikimu kwa mambo madogo madogo kama chakula, umeme, maji, tunaweza kupay bill.
Abu, labda swali lingine, kuna utofauti yoyote ambao sasa hivi umeiona, uliona kwenye baa yako ama biashara yako tangia hii kampeni imeanza ya Jibambe Kibambe?
Ya, utofauti ni mkubwa kwa sababu unajua kwenye biashara kuna kupanda na kushuka, lakini baada ya hii kampeni ya Jibambe imeanza, mauzo kidogo yameongezeka sana, kwa sababu mhudumu anapomwona mteja kwanza anaanza kumkaribisha Serengeti kwa sababu anapata ile shilingi 100 anayopata kwa kila chupa. Kwa hiyo kidogo imeweza kuboost mauzo ya Serengeti na kuwa makubwa. Yes.
Nataka niulize kwako wewe binafsi, kwanza kwa wateja wako wamepokea vipi hii kampeni, wamefaidika vipi kwenye hii kampeni? Lakini pia kama wewe mhudumu, lakini kama wewe binafsi kama Zuchu, wewe umefaidika vipi na hii kampeni yetu?
Sasa asubuhi mimi natoka na kibunda changu vizuri kwamba nitafika nyumbani nitafanya mahitaji yangu vizuri, mambo yangu mengine madogo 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 nafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama mhudumu wa KB Jibambe imeninufaisha sana sana, nawashukuru sana. Kwa hiyo na wateja wetu pia wamepokea vizuri.
Karibu sana. Yeye kama msambazaji wa bidhaa zetu pendwa za Serengeti Breweries, kwanza alipokeaje hii kampeni na amefaidikaje na biashara yake imekuwaje, na ameona biashara yake kutangia wiki 5 iliyopita mpaka sasa amekuwaje kwenye hii kampeni yetu?
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa hii kampeni ya Bambe Tubambe, imetuamsha, imetutia motisha zaidi, tulifanya kazi kwa spidi zaidi, tunapata wateja zaidi kwa sababu ya motisha tunaopata kwa hii kampeni. Tija kubwa kwenye pia imeleta impact kwenye biashara zetu. Tumekuwa na mauzo kidogo yameongezeka kwa sababu ya usambazaji umekuwa pia ni mkubwa. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho ni kizuri, kitatusaidia zaidi.
Asanteni sana sana kwa kujiunga nasi kwenye hii show yetu ya Jibambe Kibambe. Kama mlivyopata kuwasikia wateja wetu ambao wamefaidika na hii kampeni.
Jibambe.